Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tena wa kukushirikisha neno la Mungu, na kichwa chetu cha somo leo kinasema tawala ulimwengu wako. Je, kama mtoto wa Mungu unatawala vipi ulimwengu wako? Hicho ndo kitu ambacho tutakwenda kujifunza leo. Kwa hiyo kaa na mimi tujifunze neno, na moja kwa moja tutasoma kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 37 unasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyefanya nini? Aliyetupenda. Fikiria juu ya huu mstari ambao nimekusomea sasa hivi hapa, eh? Huu mstari unamaanisha kwamba ushindi wako dhidi ya adui ulishakamilishwa tayari. Nitarudia hapo. Ushindi wako dhidi ya adui umekwisha kamilishwa. Ni matokeo yale aliyokamilisha Yesu kwa ajili yetu kupitia kifo chake, Kuzikwa na kufufuka kwake. Leo wajibu wako ni kudumisha ushindi huo. Tawala ulimwengu wako. Nasema tena, tawala. Mungu amekupa utawala na mamlaka. Mamlaka ya kubadilisha mwelekeo wa matukio duniani kwa kutumia jina la Yesu. Ufunuo 1 mstari wa 6 unatuambia kwamba amekufanya kuwa mfalme wa falme na makuhani. Wafalme wanatawala. Wafalme hudhihirisha utawala na kutumia mamlaka yao. Katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 17 inasema wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Huu ni wito wako na wakwangu mimi, Kutawala katika maisha kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Mungu alimweka Yesu Kristo mahali pa utukufu, akaweka vitu vyote chini ya miguu yake na kumtangaza kisheria kuwa kichwa juu ya vitu vyote kwa faida ya nini? Kanisa. Nitasoma kitabu cha Waefeso 1:22 mpaka mstari wa 23. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa yote katika vyote katika vyote. Kanisa ni mwili wake. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake na wewe ni sehemu ya mwili wake, ina maana kwamba vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yako. Haleluya. Shetani, hali ya kushindwa, vitu ambavyo vimewekwa chini ya miguu yako, na kusomea hapo, shetani, hali ya kushindwa, magonjwa, umaskini na kifo, vyote viko chini ya miguu yako. Haleluya. Utukufu, haleluya. Na utukufu uwe kwa Bwana kwa vitu ambavyo ametutendea. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha kuwa uko katika nafasi ya mamlaka na nguvu za kiungu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama mtoto wa Mungu, tawala katika maisha. Na tawala juu ya hali zote. Haleluya. Wiki yote hii leo tumejifunza neno. Kwa sababu ukijifunza neno unatakiwa ufanye nini? Ulitendee kazi. Kwa hiyo hii wiki yote chochote utakachokabiliana nacho, jua kwamba vitu vyote viko chini ya miguu yako. Shetani yuko chini ya miguu yako. Usimwogope shetani na hila zake, kwa sababu shetani ni mtu ambaye alishashindwa. Kumbuka Yesu Kristo alimsigina kichwa chake pale msalabani. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu usimhofu shetani.
Kumbuka wewe una nguvu zaidi yake na amekupa mamlaka. Kwa hiyo nitakuona tena wiki ijayo na utenzi wa uhakika. Asante.